Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Ai bwana, poa sana.
Mambo yanaenda?
Kila kitu kiko sawa.
Bwana, Young Africans wamezindua jezi zao hii leo pale Jangwani. Tumeona mashabiki wakimiminika kwenda kuzitazama jezi, lakini kuna mwitikio wa aina tofauti tofauti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakisema kwamba jezi hizi kidogo mzabuni hajawatendea haki, lakini wengine wakipongeza. Ukweli uko wapi kuhusiana na jezi za Young Africans?
Mimi interview yangu iliyopita nilitoka kusema kwamba naamini kabisa hakitakuwa kitu kipya kwa sababu hao watengenezi jezi ya mpira, yani kwamba jezi ya asili yao. Wanatafuta tu kitu ambacho mtu yote anaweza akapenda. Umeshanielewa? Ukitoa logo huwezi kujua kama jezi ya timu gani. Kwa sababu wao asili yao ni njano na kijani, lakini unakuta mara mumo kuna weusi, mumo kuna weupe, mumo kuna na nilikwambia anaweza wakatoa hata vijola, vitenge, nitegemee vitu kama hivyo. Sasa hivi jezi wametoa ni jezi za kawaida sana, kiufupi mbaya. Kwa sababu kwanza ile njano wamerudia. Wamerudia tu kwamba walichokibadilisha wao yani material labda, lakini design ya muundo kwamba humu kuna weusi mabegani, huku njano na njano yenyewe ilivyo na logo ilivyo, yani kila kitu ni kwamba sawa sana jezi za msimu uliopita. Hamjapishana sana. Umeshanielewa? Kwa wao wenyewe ndio wanalalamika, tumekana mashabiki zao wanasema kwamba je, hapana jezi ya msimu huu hapana, sio jezi kali, yani sio jezi nzuri. Sio, na ndio maana unaona hata makelele mtaani hakuna, hata mwitikio wake umekuwa mdogo tofauti na misimu yote ambayo Yanga anatoa jezi.
Kwa hiyo msimu huu jezi za Yanga hazijawavutia sana mashabiki.
Yeah, of course, kwa sababu unajua kila kitu kinatoka mazoea. Kwa sababu Yanga walishazoea kwamba sisi kila msimu ni itatoka kali. Sasa unajua mzabuni wao yule ametoka, yule ambaye ana designia jezi yule, sasa hivi pengine kutoka kwake kumepelekea kwamba msimu huu kidogo wapo Yange. Maana imekuwa tu yani ni normal jezi, yani jezi ya kawaida sana.
Unasema jezi ya kawaida?
Ya kawaida kabisa. Mimi hapo kabla leo nilishasema kwamba naamini, nilikuwa najua kabisa. Yaani nilikuwa nahisi kabisa kwamba hiki kinachokuja hakiwezi kutisha. Yaani hakiwezi kutishia.
Jezi gani ambayo unaiona angalau ina bwana wewe?
Hamna. Haipo.
Ile ya nyumbani ile uone kwamba ni kali ile.
Hapana, haipo. Yaani mimi si nakwambia haipo. Yaani kama nikikwambia haipo, yani manake hakuna. Yaani unaona wanapoendea watarudia sana jezi zao kwa sababu ya wao design zao ni kwamba wanatengeneza yani vitambaa, wanachukua tu kitambaa fulani material, yani design inakuwa hiyo hiyo, labda abadilishe material. Lakini design sasa hivi kidogo kwenye kijani ndo ametoka ameenda tofauti. Ila ukiangalia kwa mbali, yani kama hujaona logo unaweza ukajua t-shirt tu fulani hivi, yani t-shirt tu. Kwa sababu yani haikukaa kimpira yani.
Wameweka na tarehe kwenye upande wa jezi zao.
Naam. Naam.
Ile tarehe inasomeka ni tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Naam.
Ni siku ile ambayo Simba ilishindwa kupeleka timu uwanjani baada ya sintofahamu iliyotokea kwenye maandalizi ya mchezo ule ambao ulitakiwa upigwe Machi 8 mwaka huu, na sintofahamu ilitokea Machi 7 majira ya saa 1 jioni kwenye lango la Benjamin Mkapa. Hivyo ile tarehe imewekwa kwenye jezi yao. Hii inamaanisha nini?
Failure. Yaani kwa ni kufeli. Umeshanielewa? Wao wenyewe walijua kabisa kwamba wanachokitoa hakitawavutia watu. Kwa hiyo wametafuta njia nyingine ama sababu ambayo itafanya hiyo jezi izungumzwe. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya ni kuseti agenda kwamba waache kuzungumzia namna jezi zao zilivyo, wanataka izungumziwe hilo jambo. Sasa sio jambo la ajabu, wala sio jambo la kutisha, wala sio jambo gumu, wala sio jambo baya. Ni jambo la kawaida sana kwenye mpira. Unamkumbusha nani? Yaani unapofanya vile unamwambia nani? Unamwambia Yanga, unamwambia Simba, unamwambia Al Ahly, ama unamwambia Esperance de Tunis, ama unamwambia nani kuhusu tarehe 8? Tarehe 8 anajua nani? Tarehe 8 anajua wao na sisi labda. Kwa hiyo wanatengeneza jezi watufikiria sisi. Yaani kweli kabisa sisi Simba Sports tukakaa tunatengeneza jezi tunafikiria Yanga alifanyaje. Kwa hiyo maana yake sisi ndio maana nimekwambiaje interview yangu iliyopita nilikwambia bwana Mnyasa, tunapoendea Simba itakuwa Simba na Yanga Simba kwa sababu ya kitakachotengenezwa kitakuwa hiki kimoja, kwa sababu pale sasa hivi wameishiwa. Umeshanielewa? Hivi kweli serious kabisa unakuwa na jezi tarehe 8 mwezi wa ngapi wamesepa? Yaani vitu ambavyo haviingia akilini, wamesepa kwenye nini? Yaani kwenye kitu gani? Yaani watu wanataka kujua ndio nini yani? Yaani ili yani unaweka kwenye jezi maandishi ili iweje iwe nini? Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nimekaa nikasema wao wanataka kujaribu kuseti agenda ionekane kwamba hiki ndio kizungumziwe kwenye jezi, jezi mbaya. Umeshanielewa? Yaani msimu huu amepuyanga, wajue tu amepuyanga. Umeshanielewa? Na ule na ile ni hofu. Kwa sababu jezi zetu anatengeneza dia dola ujue. Dia dola Italia ujue. Mtu kaeka hela pale milioni 38 soma siara. Anataka auze jezi. Kwa hofu yao tu ile jezi tu ya kutambulisha wachezaji wenyewe wakaingia mapepe. Ndio umeona haraka haraka ametangaza tarehe juzi tu kuzindua jezi, mara amezindua jana.
Yaani umeona yote ni hofu, yani kwamba kuna Simba hapa anaweza akatoa jezi ikawa balaa akatafutana ndio amefanya vile. Lakini mimi nakwambia ni timu ambayo wako busy sana na Simba. Yaani wao, yani Yanga ni timu ambayo iko busy sana na Simba. Yaani hawafanyi kitu ambacho watafanya wao kama wao. Lazima waangalie kwanza Simba anafanya nini. Hata namna ya kuzindua, si unaona sisi tulitangaza au tofauti kwamba itazinduliwa kwa kiingilio, kwa maana watu watalipa 250,000 ili kuja kuona jezi na watapata na jezi tatu, na wao wakafanya hivyo hivyo. Yaani wamekaa Simba akashafanya na wakaja hivyo hivyo eti na sisi itakuwa hivi, kiingilio kitakuwa kiasi fulani, utakuwa na tiketi, yani wanasubiria Simba afanye. Sasa unajua wamekosa ubunifu. Umeshanielewa? Yaani ubunifu wamekosa kwenye kila aina, na sisi hawatuwezi kwenye hilo eneo. Yaani kwenye eneo la ubunifu hivyo vyote vile hawatuwezi, namna jezi zitakavyozinduliwa. Utaona utofauti wa leo wa jezi zao na utofauti wa tarehe 27. Utakuja kuniambia klabu gani imezindua jezi vile ambavyo watu wanataka. Na nani atatingisha kwenye uzinduzi wa jezi? Sisi kila msimu, hata msimu uliopita watu wa jezi nzuri sana msimu uliopita kuliko pengine sisi. Ushanielewa? Lakini namna zilivyozindua jezi zetu ndio maana ziliuzwa sana. Jezi moja na drone she. Jezi moja na drone, watu wanaendesha drone, jezi inaning'inia namna hii. Watu nini nini, watu unajua yani kwamba wanatengeneza watu attention. Lakini leo wamewahi bure. Bora wangesubiri tarehe 27, wangezindua tarehe 29. Umeshanielewa? Ingeonekana kwamba basi wamesubiria mbele yake, lakini wamewahi. Mwisho wa siku leo kama kijatokea kitu, subiria kesho kutwa hapo tarehe 27 uone mnyama Simba anafanya nini.
Lakini bwana, wanakuambia uwanjani haichezi jezi, wanacheza wachezaji waliovaa jezi.
Kama walikuwa wanajua hilo asingekuwa wanatupigia sisi makelele. Maana sisi ndio timu ambayo ilikuwa inasema kuhusu jezi misimu minne mfululizo, sio mitano. Tunasema tu sisi kuhusu jezi. Simba kaje tumezoea. Yaani sisi uzuri wake Simba ifika tu mpaka tumezoea kwamba tukitoa kizuri kibaya na kibaya kibaya. Yaani sisi kibaya kibaya, kizuri kibaya. Yaani mpaka tumezoea, tunajua hata hiyo itakayotoa tarehe 27 hata iwe nzuri kiasi gani, yaani iwe nzuri kama hela. Lakini utasikia tu watu mbaya, yani maredio yatasimama siku hiyo, waandishi nyinyi mtasimama, Simba hivi, Simba vile, Simba. Na sehemu ambayo tumefanikiwa ndio sehemu hiyo. Sisi ndio timu pekee ambayo tunawashughulishaga watu kwenye taifa hili. Umeshanielewa? Sisi watu tunawashughulisha watu kwenye hili taifa. Kwa sababu sisi kizuri kibaya kibaya kibaya. Yaani sisi tukifanya chochote kibaya. Tumecheza finali, tunaonekana hatujafanya kitu. Tukitoa jezi nzuri, tunaonekana tumetoa jezi mbaya, tumesemwa mbaya. Tukitoa jezi nzuri, tunasemekana mbaya vile vile. Umeshanielewa? Watu wakiingia mikataba, watu wanadai nanili? Wanadai cheki. Wewe tuangalie cheki, tunataka tuone hela. Yaani wewe umekaa tu nyumbani kwako mchambuzi, unataka uone yani kwamba bwana, kwani sisi watu wanaingia mikataba ili waone wachambuzi au waone mashabiki? Wanaoingia mikataba ni viongozi. Sisi tunawaamini viongozi wetu basi. Yaani sisi hapa kazi yetu ni kuwashughulisha watu taifa hili. Na ndio maana Simba aliposema atazindua jezi tarehe 27, kuna kiingilio na watafungashiwa jezi tatu kwa wale ambao wataingiza hizo fedha. Ni uzinduzi wa namna yake. Sasa walioingilia kati, unaona kilichotokea. Haukuwa mpango. Yaani haukuwa mpango wao. Kwa wamejikuta kwamba wanataka wawahi haraka haraka, wafanye wao waonekane kama vile wao ndo walianza hili jambo. At the end of the day umeona kabisa leo nini kimetokea.
Bwana, mashabiki wa Yanga unawaambia nini mara baada ya uzinduzi wa jezi zao kuelekea msimu ujao?
Wakasupport timu yao. Mimi sasa kuambia bwana, wakasupport timu yao. Sisi wenzao katika jambo sehemu ambayo Simba imefanikiwa, sisi hata tusemwe kama nini, yaani si kama mtoto wa kambo. Yaani ukimsema sisi tunajua tu kabisa wewe unipendi, lakini hata nikifanya vizuri wewe mimi unipendi. Kwa sisi tunajua kama mtoto wa kambo. Wenzao sisi jezi zetu tunaziona hizi. Tumevaa hizi mpaka tumevaa tena hizi. Kuna jezi imeuzwa kuliko Simba Sports Club. Kwamba jezi mbaya, lakini sisi tumezikimbilia hizo hizo, sisi tumeenda kuvunja. Hizo hizo sisi tunaenda kuchukua jezi zetu, sababu sisi tunaipenda timu. Sisi tunapenda timu yetu, yaani sisi timu yetu tunaipenda, hata ingekuwa inauza vitambaa sisi tutavaa. Hatushindanagi kwenye jezi, sisi tuwaze sijui Yanga katoa jezi hizi, kwa nini sisi hapana? Wanaotiaga pressure na wachambuzi kwenye maredio, waandishi nyinyi mnatutiaga pressure, lakini sisi wala sisi kitoka tu wekundu wa Msimbazi Simba tunajua jezi nyekundu. Huyu ndo mwekundu wa Msimbazi Simba, tunachukua jezi yetu tunaweka kibindoni pale. Hivi hapa tunasubiri tarehe 27 inshallah panapo majaliwa, kitakachotoka sisi tunakibeba, iwe mbaya, iwe nzuri. Sisi wenzao tushazoea kwa sababu sisi kusemwa tumezoea. Sasa wao waliosimika mizizi ya kutengeneza jezi nzuri kila mwaka, wakaangalia jezi zao na wakanunua jezi zao.
Unasema?
Wale ambao wanasema wao wamesimika mizizi ya jezi kali kila msimu, wanavaa vitenge sijui nini, haya wakachukua jezi zao zishatoka huko. Mimi nawasia ndugu zangu, wakachukua, tukikutana uwanjani pale kumependeza. Si kawaida yetu bwana, kupendeza si kawaida yetu. Yaani sisi kununua jezi ni kawaida yetu, iwe mbaya iwe nzuri, sisi jezi ni kawaida yetu. Wewe utaona watu watakapoenda kuvamia madukani. Wewe subiri tarehe 27 afu itangazwe jezi ya Simba Sports Club. Labda watangaze saa 8 usiku sababu tutakuwa tumelala. Lakini alfajiri tupo madukani.
Kama ikiwa kwa Sunderland, ikiwa kwa Vunja Bei, ikiwa kwa Obiwani, ikiwa kwa nani, hata ikiwa dukani kwa nani, hata ikiwa kwenye duka la chakula kwa Mangi, sisi tunazo. Ya mapema tu tunaenda kwa wewe, nani anauza jezi mpaka wewe Vunja Bei pale, mpaka watu walivamia mpaka wakataka kuanguka na nguzo za umeme pale. Watu wanataka kuvunja duka lile. Sisi au Simba Sports, sisi hapa tuangaliage, sisi tuangalie jezi mpya tu ya msimu basi.
Bwana, nikushukuru sana na niwatakieni kila laheri kuelekea msimu ujao.
Asante sana Mnyasa.